By profession, lakini nilihitaji side job ambayo itaweza kunisaidia kwa ajili ya kuongeza kipato changu. Nikaamua kufungua ofisi ya saluni ya kike, lakini nikakutana na changamoto za wafanyakazi na pia kufanya biashara ambao hauijui, muda mwingine inakuwa inakusumbua katika kuimudu. Kwa hiyo nikaona si vibaya kama nitajiunga na chuo cha Nifo Beauty College kwa ajili ya kusomea hairdressing ili niweze kumudu biashara yangu vizuri. Hata pale ambapo wafanyakazi wananisumbua, basi na mimi naijua ile kazi, hata wakiondoka naweza nikaendelea kuisimamia ofisi yangu na nikaendelea kuwahudumia wateja wangu kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanawake, wanaume, wasichana wote ambao wanafanya kazi moja, wasitegemee kazi moja kama wana lengo la kufika mbali na kufanikiwa kimaisha. Wanaweza kajiunga na kozi za urembo katika chuo cha Nifo Beauty College, wakaweza kukuza ndoto zao na kuongeza vipato vya familia zao.
Kwa majina naitwa Jacqueline Bernard, nimetokea Kibaha. Kilichonisukuma kuja kusoma hapa Nifo Beauty College ni kutokana na tatizo la ajira. Nilihitimu chuo cha ualimu, nimekaa muda mrefu sana bila kupata ajira. Nikafikiria fani nyingine inaweza kunisaidia, nikaweza kujikimu mimi kama mimi. Nikaona soko lililo na ajira sasa hivi ni urembo. Ndio maana nikaamua kuja kujiunga na chuo cha Nifo Beauty College na kuchukua fani hii ya makeup, na mimi ndio itakayonisaidia na kubadilisha maisha yangu.
Kwa majina naitwa Rukia Omar Ramadhani, nimetokea Dodoma, nimefika hapa Mwanza kuja kusoma katika chuo hiki cha Nifo Beauty College. Nachukua kozi ya hair dressing, I'm a hairdresser. Kitu ambacho kimenivutia hapa ama kitu ambacho kimenileta katika hiki chuo, kwanza urembo ni kitu ambacho napenda kuanzia zamani. Siwezi kusema kwamba nimemaliza shule eti sikuwa na kitu cha kufanya, hapana, bali hiki ni kitu nilikuwa napenda tokea mwanzo. Kwa hiyo nimekuja kusomea katika hiki chuo kwa sababu ni chuo ambacho pia nakipenda na pia ni chuo ambacho kinafundisha vizuri, na mpaka hivi sasa natarajia kuhitimu. Pia imenisaidia, yani nimejua vitu vingi tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia hii kozi ninayochukua nimeipenda kwa sababu kwanza kabisa ni kitu ninachokipenda, pili ni kitu ambacho kina ajira. Na ajira ambayo ni ya kujitegemea binafsi, yani ajira ya kujiajiri wewe mwenyewe. Na tatu kina mshiko. Asanteni, pia mnakaribishwa katika chuo chetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.